Nataka niwaibie siri. Niwaambie nisiwaambie? Unajua kuna watu wanaona umeme unawaka hapa, wanafikiri umezuka. Hii inaweza kukua sana kwa kumana kufanya biashara. Na watu wa hapa ni wakulima, ni watafutaji, ni watu ambao wananiunga mkono. Mimi nilichomwelekeza manager wa TANESCO ni kwamba zile nguzo za kwenda Kangaliani azihamishe kutoka Kangaliani alete hapa Korotambe, ndio maana mkapata umeme kabla ya watu wengine. Kule nyumbani walilalamika, lakini kwambia mimi ni kiongozi nitasubiri, lakini watu wangu wa Korotambe wapate nini? Umeme. Ndio maana umeme ukaja hapa. Wakati naahidi kwenye nimwambie tukahamisha nguzo kuja hapa. Lakini wale ndugu zangu niliweza wakashanielewa, umeme umewaka hapa. Habari njema iliyopo, mimi wakati naingia kwa mbunge ni Mheshimiwa Kena na madiwani, tulikuwa na vijiji 26 ambavyo havikuwa na umeme. Sasa hivi kimebaki kijiji kimoja tu cha Kitenga kule Bumera ndio kijaka umeme. Vingine vyote vimewaka. Lakini bahati nzuri tulipata umeme nguzo 20 20 kila kijiji kwenye vijiji 26. Sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia ameshatoa nguzo zingine 20 20 kila kijiji. Maana yake Korotambe mtapata nguzo zingine 20 ili tupeleke umeme mpaka kwenye vitongoji. Hapo vipi? Mpigie makofi Mama Samia mengi sana kwa hiyo nafasi. Kwa mwezi huu mpaka mwezi wa 9 tutakuwa tunaongeza nguzo 40, nguzo 20 ambazo ni kilomita 2 kila kijiji kwa vijiji 26. Lakini mwezi wa 9 huo huo tunaanza kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote katika jimbo la Tarime vijijini na nchi nzima. Piga makofi kwa Mama Samia. Na vitongoji vyote wameshapita, wamefanya survey, si mliwaona? Sasa kazi yenu ni kwamba wakipita, wakianza kuruka baadhi ya miji, kuna maeneo niliambiwa wakienda wale wenye uwezo wanashika mkono, wanahamisha nguzo kwa maskini, wanapeleka kwa matajiri. Niliambiwa hiyo kwamba pia watu wameanza kufanya kwa upendeleo, kwamba wewe kama una mkono mrefu, wakiona na kitambi kama mimi, wanajua kidogo change ipo, wanavuta pembeni, wanapozwa, wanabadilisha nguzo. Mkiona hili zoezi, pigieni kelele tuje, msinyamaze. Umeme ukishapimwa, kama utapita hapa, upite hapo hapo. Wale wenye mashamba yao, wenye miti yao, watoe ushirikiano ili tupate umeme. Umeme ni biashara, umeme ni maendeleo, umeme ni ulinzi, umeme ni usalama. Hapo vipi? Kwa nataka niwahakikishie kwamba ile ambayo imetokea hapo kwenye zahanati, nguzo sisi hapa. Hapa shida ilikuwa ni mawasiliano pia. Kwa sababu tangu nimeondoka hapa, hivi mwenyekiti wa kijiji umewahi kunipigia hata simu? Tangu tumefanya mkutano hapa chini hapo, umewahi kunipigia simu? Ukatoa changamoto gani? Ulinisalimia tu. Korotambe oye. Siku niliwaambia, sasa kwa mfano umeme umepita hapa. Hapa zahanati hakuna gharama. Ni wiring tu, ndio? Kwenye shule ya msingi au sekondari pale. Hii shule yenu ilikuja mara ya mwisho, ilikuwa ya mwisho kwenye matokeo. Si ndio? Tukafanya pale na mweleza, muuliza mwalimu maswali, anapwaya pwaya, sio? Kwani yupo? Yupo pale? Kwa sababu unajua unapokuwa na shule ya sekondari ni kama hivi mbunge. Yaani katika watu zaidi ya 500,000 mbunge ni mimi mmoja, si ndio? Kwa hiyo siwezi kufanya makosa, sababu najua kuna watu wengi wanaweza kuwa wabunge. Kwa hiyo ukiona umepewa nafasi lazima upambane. Ni kama ukiwa diwani wa kata, lazima ujue kero za watu wako. Kwa sababu ukicheza wako wengi wanasubiri, si ndio? Ukiwa mwenyekiti wa kijiji hivyo hivyo. Hao si wananchi hapa. Kwa hiyo ina maana lazima upambane. Kwa hiyo unasema wewe mkuu wa shule na kuuliza maswali haueleweki, mipango ya shule haijulikani, kabla nenda upumzike kule tuweke mtu mwingine. Nimeambia huyu anafanya vizuri, kwa kweli. Sasa mwambie akiona mwenzako ananyolewa ufanyaje? Sisi tunataka hapa sio kuuza sura pale. Tunataka watoto wetu wafanye vizuri. Mipango ya shule iwe shirikishi, watoto wakitoka pale waende high school, waende vyuo mbalimbali. Tunataka kina Waitara wengi. Kama mtu hapa anapata zero, hawezi kutusaidia. Wazazi hapa mnapambana, Mnatoa matumizi kwa watoto wenu, mnawapeleka michango mbalimbali, mnanunua sare, vitabu, madaftari, mnawatibu, mnapeleka mpaka chakula shuleni. Alafu mtu azungushe karai. Haiwezekani. Kwa kila mtu mwenye nafasi yake lazima apambane ili tupate matokeo chanya. Ndio mpango wetu. Kwa hiyo habari ya umeme kupeleka hapa zahanati tutaweka, tupeleke umeme kwenye mashule tunapeleka. Nilikuwa nauliza hapa. Mara ya mwisho nilitamka hapa shilingi milioni 5. Kwenye kata hii kwenye mfuko wa jimbo nilileta shilingi milioni 10. Milioni 5 nimewachangia Kubitelele sekondari. Milioni 5 ngasema hii hapo kwenye zahanati. Sasa nimeuliza, amesema ameagiza vitanda sio magodoro kwenye zahanati hii. Mkapo na maelezo ya ziada.
Mbunge wameagiza kununua vitanda vya kupumzikia na vitanda vya kujifungulia vya thamani ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo vitakuwa ni zaidi ya sio kimoja au viwili, vitakuwa kama vitatu vinne.
Tulikubaliana kwamba hapa hicho kitanda tulileta hapa kwa muda ambacho tangu kimekuja hakijawahi kufanya kazi. Wewe kweli? Na hakina hadhi. Simekiona eh? Kwa hiyo tulisema tunaleta hapa vitanda vipya na magodoro, vitanda vya kujifungulia kina mama na kupumzikia. Kwa hiyo tumeshaagiza. Na vikija nitakuja kukabidhi mwenyewe, siwezi kumtuma mtu bana. Nitakuja kukabidhi mwenyewe hapa au vipi? Nitakuwa nachana mwenyewe kutoka kwenye karatasi vile ingia ndani kwa huduma. Ninachoondoka nacho hapo kwenye zahanati. Tunataka hapa ianze kutoa huduma ya kliniki mara moja. Hapo kwenye zahanati hii. Mama na mtoto apate huduma. Lakini pia wameniambia wameshaagiza madawa tangu mwezi wa 5. Hichi kituo cha Korotambe kimeshasajiliwa MSD. Wanapaswa kupata madawa moja kwa moja kutoka makao makuu ya mgao wa dawa. Wamepeleka maombi mwezi wa 5, hawajapata madawa. Nikitoka hapa nitafuatilia. Sawa sawa.